Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 42 kutoka kijiji cha Emulama, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega nchini Kenya, anauguza majeraha mabaya kwenye sehemu zake za siri baada ya kushambuliwa na mwanamke mmoja na kumuuma mbegu za kiume hadi kukatika, tukio lililoacha wengi na mshangao. Mwanaume huyo anaendelea kupokea matibabu katika zahanati moja kaunti hiyo.
Dada alikuwa anapikana na kaka yake. Vile niende kukataza hiyo vita, ndio huyo dada akaniuma hii, akaniangukia. Sasa akaniuma kunyuma. Nilijaribu kujitetea lakini sikupata vile naweza jitetea. Vile waliachana na gaga yake, alikuja tu kwangu na akaniangukia. Sasa mimi nilishtukia tu nyuma, niko chini, nyuma imekuliwa. Baada ya hapo nilienda nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu nikatoa longi. Kile chenye niliona hapa iliniudhi.
Kinachowashangaza wengi ni jinsi mwathiriwa alivyokuwa na ujasiri wa kujipea huduma ya kwanza bila kutafuta matibabu. Hata hivyo, waliozungumza wakitoa onyo kwa wote wenye kasumba ya aina hii. Kwa sasa mwathiriwa anaendelea kupokea matibabu, huku naibu wa chifu akisema mshukiwa atakamatwa mara tu baada ya uchunguzi kukamilika.
Yaani nilijitetea hii mayai irudi ndani. Irudi ndani. Hata daktari akikuja kesho apate kama iko ndani. Juu ilikuwa iko nje. Uchungu nilisikia lakini nilivumilia kama mwanaume. Sikutumia damu ndio ilikuwa inamwagika lakini sikuita tamu. Nilisema tamu imwagike, Lakini mimi mayai irudi ndani. Niliomba mayai kurudi ndani lakini tamu imwagike.